Wapi?
Natoka Liwale.
Eh?
Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unaelekea wapi?
Liwale.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Kufika kule pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivutwa tu na ile kitu.
Mkono nyosha huo.
Onyesha mikono.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sibina Mponda.
Unakaa wapi?
Nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Kamweti.
Nachingwea.
Ah, Papeleko Liwale.
Shambani kwa Liwale.
Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu.
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulichokichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya kina.
Ah, ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wamekaa watu wangapi?
Mule naweza kukaa hata 30.
Kwenye kale kanyungo wanakaa watu 30.
Kale akawe vile wakati
Eh. Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu, nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua au unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi, wanatumwa kazi kwa Liwale.
Eh?
Papeleko Liwale. Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu.
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulichokichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya kina.
Ah, ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wamekaa watu wangapi?
Mule naweza kukaa hata 30.
Kwenye kale kanyungo wanakaa watu 30.
Kale akawe vile wakati
Eh. Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu, nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua au unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi, wanatumwa kazi,
Eh? Unatuma?
wanatumwa tu kazi.
Wanatuma kazi. Na watu wenyewe watu wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh? Eh?
Ndio.
Kwa umeishia njia.
Blaza wangu yule.
Huyu brother.
Bado utanipigia basi mimi naenda hivi.
Haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa hapo.
Mimi ni mtumwa.
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo ile upaka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
Wanasema ndio
Usionekane.
Usionekane au upakishe wapi?
Usionekane na nani yao kuhusu gari yao.
Hapo ulifunga nini hapo?
Hapa walifunga
Irizi.
Ili iweje?
Ili ni safiri salama.
Mwaka wa ngapi sasa hivi unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Mwaka huu. Hapana bwana mzee. Mzee
Unaweza kuendesha gari mwaka mmoja?
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Ah, kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu waliotuma unawajua? Wako wapi?
Liwale.
Wako Liwale. Ndio wanafanya hiyo kazi. Poa. Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi. Alafu wengi wananifananisha sana.
Una miaka 65.
Mimi
65.
Andika 06 52 2 67 94.
65, mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
94.
Mtaalamu, naomba endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu. Ule watu kuna wataalamu vijana kabisa. Nimekubali.
Wataalamu sasa hivi mabisheo.
Kaka nimekubali. Itabidi kutafuta.
Kwa hiyo wewe mchana unaweza kuruka.
Makini kingefika mimi.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu.
Giza lile la kuwapumbaza watu wale inakuwa haipo. Alafu mimi mtaalamu naona mwisho wangu leo inabidi ukanitengeneze kifo.
Mwisho wako leo. Unaumikiwa na nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari hizi zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na mimi.
Pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh? Kilicho
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.